Suala la mali limekuwa ni mtihani kwa Waislamu wengi, kwa wenye kuswali na wasioswali. Watu wamekuwa hawana uaminifu juu ya mali, mali za watu binafsi na hata zile mali za umma. Leo wewe unaweza kumtafuta rafiki yako, ndugu yako wa karibu kabisa, na mtu wa jirani yako au mtu ambaye unamwamini, ukamkabidhi mali. Bwana, na duka langu hili simamia hapa, na mgahawa wangu huu usimamie, na hii store yangu hii hebu simamia hapa. Wallahi watu hawana hofu, watakuibia. Wanakuibia wewe, waona au huoni, utaibiwa. Na watu wengi ukiangalia asili ya mali zao ni wizi wameufanya baada ya kuaminiwa, wakapata mitaji humo baada ya kuaminiwa. Gari yangu hii isimamie, ataiba, naona ni halali kwake kuiba. Mali imekuwa ni kitu chenye kudharauliwa, watu hawajali, na Uislamu umelisisitiza jambo hili. Kuna watu wanazunguka katika mali ya haramu, chumo lao, misingi yao na mitaji yao, matumizi yao asili ni haramu. Na kuna wale ambao wanaaminiwa kwenye mali za umma, amepewa nafasi, cheo kwenye serikali, kwenye ofisi za umma, wewe utakuwa kadha, wewe ndiye msimamizi hapa na pale. Atatumia madaraka alionayo kujinufaisha yeye katika upande wa mali. Ataiba mali za umma bila ya kujali, na jamii inamjenga aibe, kwa sababu ukipewa nafasi hiyo ukahudumu miaka 10, 15, alafu usijijenge wewe kimaisha kwa njia za wizi, jamii yako itakulaumu, ndugu zako, marafiki zako watakucheka, wewe ni mjinga, umekaa mahali fulani kwenye pesa miaka 10, basi hata ukujenga, hata ukujiwekeza, kwa maana ulitakiwa uibe. Sasa wewe mshahara wako ni milioni 2 au milioni 3, utajenga vipi nyumba za mabilioni? Utamiliki vipi biashara za mabilioni? Na wewe mshahara wako ni huu wa kukukimu maisha yako ya kawaida. Utamiliki vipi vipando vya fahari? Umetoa wapi? Ukiwa hivyo utasifiwa kwamba una akili, na kama hukuwa hivyo wewe ni mjinga, ulisomeshwa ili uibe. Iba. Kwa hiyo mwizi ni yule anaiba kuku, anaiba viatu, anayepora watu simu huko Kariakoo na wapi na wapi, anaiba sufuria, huyo ndio mwizi. Lakini anaibia watu mabilioni ya pesa, huyo si mwizi, huyo ni mtaalam. Ndiyo jamii tunayoishi nayo. Jamii ya Kiislamu haiko hivyo, iko kwenye kusimamia rasilimali za umma na kulinda mali za watu. Haijalishi aliyekudhamini, aliyekupa nafasi hiyo ni Muislamu au sio Muislamu. Na ndio maana Nabiullahi Yusuf alayhi salatu wassalam alipopewa nafasi, alipotaka kupewa nafasi ya usimamizi wa mali za nchi ya Misri katika wakati wake, alisema wazi kwamba inni hafidhun alim, mimi ni mchungaji ninayeweza kuchunga mali, tena mjuzi. Yeye ni nasihun amin, yeye ni hafidhun alim. Ij'alni ala khazain al-ard inni hafidhun alim. Uaminifu uko wapi katika mali za watu? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi yawmikum hadha fi baladikum hadha fi shahrikum hadha. Iko wapi hiyo kwa Waislamu? Kwa hiyo uaminifu umepotea, bali wengine wanasimamia mali za Waislamu, aukafu za Waislamu wanazila kwa dhulma, dhulma wa udwana. Mali ya Waislamu na mali ya umma anaitumia kwa maslahi yake yeye binafsi na familia yake, na hii ni mali ya Uislamu, ni amana. Wasayalamu alladhina dhalamu ayya munqalabin yanqalibun. Allah subhanahu wa ta'ala asema pindi watajua, si muda mrefu, watajua wale waliodhulumu ni mgeuko gani watageuka mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, hawatapona.
Manhaj Online TV. Online TV. Kituo bora cha elimu sahihi.